Yaani shemeji, unajua fikra kwamba mimi na mke wangu Latifa tuna ugomvi mkubwa. Lakini cha ajabu nataka nimfuate Latifa nijaribu kumwelekeza, umenizuia.
Nimeshakwambia nahitaji penzi lako. Ikiwa endelevu, ikiwa mara moja, nahitaji penzi lako.
Hebu kumbuka mimi na tumepanga mambo mangapi?
Na kitu usichokijua ni kwamba Latifa ana wiki hizi mbili anafunga ndoa.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi.
Hivi shemeji, kwa nini umefanya hichi kitu hapa?
Kitu gani?
Ah, kuona maana ulichokifanya ukikumbuki, si ndio? Yaani shemeji, unajua fikra kwamba mimi na mke wangu Latifa tuna ugomvi mkubwa. Lakini cha ajabu nataka nimfuate Latifa nijaribu kumwelekeza, umenizuia. Hivi unafikiri Latifa anatengeneza picha gani?
Unajua Shemu yule, yani alivyotukuta pale, yani amekuwa na hasira kiasi kwamba unaweza ukamfuata saa hizi hamtoelewana kitu chochote.
Hapana, hapana. Yaani ni heri angeniua pale kuliko mimi kunizuia wewe. Yaani kwa ninavyomjua Latifa. Ah! Yaani sijui.
Shemu usijali, mimi nitamfuata, nitaongea na Latifa na natumaini atanielewa.
Latifa hawezi kukuelewa shemeji.
Atanielewa.
Yaani sio Latifa, hata kama ungekuwa wewe. Unamkuta mwanaume wako yuko na mwanamke afika kanga moja. Alafu nataka shemeji umezingua sana. Yaani kuna muda mpaka najuta kwa nini nilikusaidia jana. Najuta.
Shemu, wewe unaongea hivyo?
Najuta ndiyo Mebo. Okay poa, fanya uende basi.
Unanifukuza tena.
Sio nakufukuza, si uliambia unalala siku moja. Fanya uondoke na ukachukua na begi lako ndani.
Okay. Kuna sehemu naenda, nitakuja kuchukua begi baadaye.
Hebu nisikilize, nakupa muda mchache sana. Otherwise utakuta begi nimetupa nje na nakwambia kabisa.
Shemu, unaonekana umenichoka.
Umezingua bana. Ah.
Haya, kwa heri.
Nenda, inuka nenda basi.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu.
Eti my dear, umesema hizi ni nini?
Ni selfie.
Selfie?
Mapenzi katazi
Yaani ni nywele mpya mjini ya?
Zinapatikana Kariakoo tu.
Wanawake mna mambo. Lakini sasa naona kama zimefumuka au ndo style yake hii?
Nataka niende nikasuke tena zingine. Imefumuka.
Yaani aina hii hii au hizi nyingine?
Nyingine.
We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa, mama, ah. We sawa, ile nguru inatokota, basi sawa.
Latifa. Samahani mara moja, naomba kuongea na wewe.
Una shida gani?
Nisikilize kwanza ninachotaka.
Kuhusu nini? Malaya mkubwa wewe. Yaani wewe ni fagio ambalo haliachi taka. Kila mwanaume unampitia, kila mwanaume unampitia. Si ndio?
Hivi ungenisikiliza kwanza nini nataka kuelezea, alafu ndo nitukane matusi yote.
Nikusikilize kitu gani? Kitu gani labda kwa mfano?
Hebu my dear sikiliza. Kwani kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Huyu ndo mwanamke ambaye nimemkuta huko
Wapi?
na mwanaume wangu yule Matutu.
Eh?
Sasa nashangaa hapa alikuja kujisimamisha kama mti mkavu.
Latifa.
Ya, ndo huyu.
Ndo huyu.
Yaani ukimwona kama mtu vile.
Yaani kama kigagula.
Kaka.
Sio mtu.
Kumbe jini.
Tena wewe.
We.
Siongei na wewe.
Hey.
Unanielewa?
Sikiliza.
Latifa rafiki yangu, naomba
Unapata wapi nguvu za kubishana mwanaume wangu wewe?
We.
Umeharibu kule, unataka kuja kuharibu na hapa tena?
Yaani wewe na komwe lako ule uanze kubishana mimi.
Eh?
Wewe na komwe lako ile tinga wewe.
Kichefuchefu.
Alafu my dear, usikauke sauti kuongea na hichi kijini.
Wala usijali.
Maana hichi ni kijini. Tena sijui we.
Hana hata mshipa wa aibu jamaa.
Yaani mwanamke aeleweki, aeleweki.
Latifa.
Yaani mimi najua hata ni mtu wa maana, mtu mwenye thamani, mtu mwenye maana.
Jina langu. Latifa. Jina langu.
Latifa, naomba unisikilize nini ninachotaka kukwambia.
Una hata haya. Hata mshipa wa aibu hauna. Wewe shoga mboga, shoga uyoga.
Naomba unisikilize nini ninachotaka
Wewe utaongea nini wewe?
Si yani siwezi kukupa hata nukta, sawa eh?
Wewe na komwe lako wewe utamwambia nani akuelewe? Nani atakusikiliza?
Alafu na wewe siongei na wewe.
Na we mimi sinyoshagi kidole na wanawake. Nitakugeuza supu.
Achana na huyo shoga uyoga, achana naye huyo.
Hey, shoga uyoga wewe.
Shoga mboga.
Ushoga kazi. Ukujifanya malaya malaya tu kuondoka na wanaume za.
Basi baba tuondoke zetu.
Chefu limemshuka hilo. Mwanamke mbaya, cheki miguu yake kama fito. Mwanamke kama nini?
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu. Penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa. We sawa, mwenzako nateseka.
Samahani Recho. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani. Ongea haraka maana nilikuwa nimelala so nimechoka. Nahitaji ku refresh mind.
Okay. Asante kwa kunisikiliza. Recho, kiukweli Latifa alikuja nyumbani na kwa bahati mbaya alikuta kuna rafiki yake anatoka chumbani kwangu akiwa na kanga moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka najua tu kwa akili Latifa atajua kwamba yule mwanamke mimi ni mwanamke wangu. Lakini kiukweli Recho hatujafanya chochote mimi na yule mwanamke. Alikuja pia kwa matatizo yake, sio kafukuzwa kodi, sio kafukuzwa nini. Na mimi najua hata kumpokea jana usiku. Sasa Latifa amekasirika, ameondoka tena. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende ukazungumza na Latifa kwa sababu najua ni rafiki yake mkubwa sana na hawezi kukataa chochote kuhusu wewe. Nakuomba unisaidie Recho tafadhali.
Oh. Pole.
Asante.
Kama unavyojua Latifa kwangu hapinduki.
Hilo nalijua Recho, na ndio maana nikapata moyo kuja kwa kweli utanisaidia. Nisaidie Recho.
Na kuangalia afu na kuonea huruma.
Nihurumie tu kikweli.
Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Ukitaka nikusaidie jambo lako liishe ndani ya siku hizi mbili, nakupa kwa sharti.
Kwa masharti? Masharti gani hayo?
Usiwe na shaka. Wasiwasi wa nini? Si unamtaka Latifa?
Ya, nampenda sana.
Basi tulia. Sharti yenyewe ni hili. Ukubali kulala na mimi usiku huu.
Yaani tu
Mbona kigugumizi?
sio kigugumizi Recho. Unajua mimi nipo katika matatizo sasa hivi. Hivi hata hizo hisia za mapenzi mimi nazipata wapi? Kichwa changu kina misongo ya mawazo kibao. Hebu naomba unisikilize. Recho, mimi kama kufanyana mimi tushafanyana sana. Tushafanya vitu vingi sana. Hebu naomba unisaidie ile. Likipita hili, haki ya Mungu mimi nakuahidi mimi na wewe yani tutakuwa tunaendeleza tu mahusiano yetu.
Mambo ni haya mawili. Aidha uachane na Latifa au ulale na mimi ili nikurudishe Latifa yako. Chagua, kunyoa kusuka.
Hebu tumrudishe kwanza Latifa, afu vitu vingine tutafanya Recho. Nakuomba.
Akili kichwani mwako. Hauna shida na Latifa. Wacha niende zangu.
Recho, Recho, subiri, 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 subiri.
Nini? Vipi? Jambo limetiki ula?
Lakini si mara moja tu, si ndio?
Nimeshakwambia nahitaji penzi lako. Ikiwa endelevu, ikiwa mara moja, nahitaji penzi lako.
Mara moja, mara moja alafu bao moja, si ndio? Ya, mimi nimekubali.
Basi ndo mama.
Kila Nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi njia panda, njia panda.
Asante sana mama, nimeshakaribia. Nashukuru nimekuja kwa wakati. Na pia kubwa lilonileta mamangu, kama tulivyokuwa tumeongea juzi, siku kama ya Jumatano hivi au nafikiri mshenga, yani natarajia, maana nikisema nafikiri sina uhakika, ila natarajia mshenga ndo atakuja na kuleta posa.
Oh, kweli?
Ndiyo mamangu.
Majirani wasije wakasikia, maana jambo la heri Mwenyezi Mungu huwa analisimamia kwa heri.
Kabisa mamangu.
Lakini bado watu wabaya wakisikia wanaweza wakaweka pini. Sasa mimi naombea kwa kwanza lisiwe la muda mrefu.
Ya, ndiyo mama.
Kama ni ndoa ifanyike haraka.
Ya, ni kweli mamangu, hata mimi pia nataka ili jambo liishi kwa haraka, kwa sababu najua masuala haya yanakuwa na changamoto sana, lakini najitahidi yani liishi haraka, kwa sababu hata nikiondoka nataka niwe nishakuwa mume halali wa Bi Latifa.
Usijali mkwe wangu. Kwanza umepata mkwe mstaarabu, mkwe muelewa.
Haya, naona sawa sawa.
Maana maisha ya zamani mkwe saizi anatembea na kibambaza. Hatuwezi tukakaa hivi. Yaani hapa litakiwa aje mshenga moja kwa moja. Ila sasa hivi tumekuwa na uwazi sana, kwa sababu kadri dunia inavyokwenda vitu vinabadilika.
Ni kweli mama.
Kwa hiyo vitu vingi tusiwafiche fiche watoto. Kwa hiyo naamini wewe ndio mtoto wangu na huyu atakuwa upande wa pili pale ambapo likishapita jambo la heri.
Kabisa. Ndio mama.
Hey, atakuwa hapatoshi. Sije majirani wakasikia bure. Asante baba.
Nashukuru sana mamangu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuniletea mkwe mwema.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Nashukuru sana, ishakaribia. Nami nakuahidi mamangu, nitafanya kila lilokuwa jema kumfanya mke wangu mtarajiwa awe na furaha, awe na amani, apate kunenepa, ale vizuri, yani kama anavyopendeza akiwa hapa, basi natamani aendelee kupendeza zaidi. Mimi nafikiri nisikisirishe sana maneno na pia nataka kutoka, ila wakati natoka nitamwachia hela kidogo huyo utaangalia angalia ili mradi na mama pia nawe upendeze hiyo siku yani.
Asante mkwe wangu.
Yani upendeze, akakuangalizie nguo nzuri safi kabisa ili uweze kupendeza.
Nakuombea dua baba.
Asante.
Naamini tupo pamoja na Mwenyezi Mungu amesimama katikati yetu.
Sawa sawa. Shukrani.
Sababu jambo la heri lazima liende kwa heri. Si ndio mama?
Basi mama, yani natamani kukaa sana lakini na mambo kidogo ya kufanya. Bi Latifa, mimi natoka, naomba basi nitoe.
Haya, sawa.
Bado hajawa mkeo baba.
Mke wangu mtarajiwa mama.
Kwenye dini yetu mtu ambaye hujamuoa ukisema mke wako ni dhambi.
Aya, asante mama.
Ina utafikiri mapacha.
Alafu I see, yani unajua my dear, jinsi ambavyo mama aliongea siku ya kwanza au ile siku ile ndo nimefika pale, Yaani ile nilivyomsalimia mara apokelei, mara akatoa sonyo. Akasema hapa kazi.
Mtu anabadilika.
Ah, ni kweli, lakini leo ndo nimeenda. Oh, baba mkwe jamani, karibu. Oh, asante. Ah. Da, mimi nashukuru sana my dear. Unajua kwanza nimefurahi kukubali ombi langu la mimi kukuoa. Unajua nilikwambia muda mrefu. Unajua kuna watu ambao unapaswa kuwa nao kwenye mahusiano.
Hata mimi pia nashukuru.
Hapa kwangu utapata furaha, utapata pesa, utapata mapenzi, utaishi pazuri, utavaa vizuri. Unahangaika na ule mgunga ulimbo yule atakupa nini ma? Unajua kuna watu warefu lakini akili zao fupi kama kufuli. Ilikuwaje kwanza kumkubalia mtu kama yule? Ila yote mimi najua ni makosa yangu, nisamehe sana my dear, kipindi ambacho nilikukera. Najua ulikuwa katika harakati ya kuitafuta furaha yako.
Nishasamehe.
Lakini umejua wapi ni sehemu sahihi kwako.
Ni kweli.
Sawa eh? Nakupenda sana Latifa.
Nakupenda pia.
Kweli. Asante. Urudi nyumbani sasa tu nikupigia simu tena upokee. Mimi nina wivu mwenzako.
Sawa, bye.
Akatoto akakata mtoa roho.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu. Penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa. We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa. Mama, we sawa, ile nguru inatokota.
Latifa, lakini bwana
Sitaki, nimeshasema sitaki.
hebu Latifa,
Naomba uniache. Sawa eh? Naomba uniache, umenielewa?
Latifa, hebu nisikilize.
Siwezi kukusikiliza.
Latifa, mimi nakupenda sana. Siku zote nimekaa mimi nakutafuta.
Nimeshasema siwezi, sawa eh? Umesahau nini kwangu?
Sasa mimi kosa langu nini?
Kipi ulichosahau?
Lakini Latifa, kwani mimi kosa langu nini?
Nimeshakwambia sihitaji. Sijui unanielewa?
Okay, fine. Mimi kosa langu ni nini kwani?
Umekuja hapa kufanya nini kwanza?
Nimekufuatia mpenzi wangu Latifa.
Ili iweje? Mimi bado mpenzi wako, si ndio? Huna hata haya wewe mwanaume. Mwangalie kwanza vimacho vyake. Kaa ndubwi.
Latifa,
Sitaki kukusikiliza, sijui unanielewa? Kipi ulichokisahau hapa?
hebu kumbuka mimi na tumepanga mambo mangapi? Latifa, mimi na tumepanga vitu vingi sana vya kufanya.
Kama hayo mambo unayakumbuka wewe, sio mimi.
Sasa kwani mimi kosa langu ni nini Latifa lakini?
Usitupige kelele nyumbani kwetu, sawa eh? Ufanye uondoke, sijui unanielewa?
Yaani wewe Latifa wewe kunifukuza mimi kweli?
Na next time ukija hapa utaongea na mwanaume mwenzako, sio mimi. Sawa eh?
Eh?
Eh.
Latifa, hebu nisikilize. Unajua kitu ambacho ukijui, mimi hata sijui kitu gani ambacho kifanya uondoke nyumbani. Mimi sijui.
Naomba uachane na maisha yangu, sijui unanielewa? Achana kabisa na maisha yangu. Kwa mwanaume gani kwanza? Haujui maana ya upendo, haujui maana ya kujaliwa, haujui maana ya kuthaminiwa.
Latifa, mimi leo.
Upo upo tu. Nani kama sio wewe? Nani tena kama sio wewe? Unajishangaa au?
Latifa, mimi nakupenda sana.
Unajishangaa? Kama upendo wao waliokuwa wanakutumia mapicha ovyo ovyo. Sio mimi.
Latifa, hebu
Naomba usinishike. Tena usinishike kabisa.
kwani wewe mwanamke umepatwa na nini? Wewe umepatwa na nini kwani?
Kwani wewe ulipatwa na nini mwenzangu? Kilichokupataga wewe na mimi ndio kimenipata. Nimependa.
Eh?
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Latifa, mimi sitaki kuamini hichi ambacho kinatokea. Latifa, mimi bado nakupenda sana.
Kitu gani ambacho uamini? Kitu gani? Kitu gani? Kama umesikia uko unataka kuolewa moyo umeshtuka pia.
Yaani kumbe unakuta
Eh? Tena koma mwanaume ovyo wewe. Alafu next time ukija hapa tena utaongea na mwanaume mwenzio, sio mimi.
Latifa.
Hebu niache.
Ah, wewe nikuache wewe. Mimi ni nini lakini? Mimi basi bila kunisikia. Latifa. Latifa. Ah,
Kijana,
Mama, shikamoo.
Sina shida na shikamoo yako. Sikiliza nikwambie. Kijana, hii ardhi ulioikanyaga leo kwako ndio mwanzo na mwisho. Sihitaji nikuone.
Lakini mama, mimi mbona sielewi? Nilikuwa naongea na Latifa, naona kaingia ndani, anachoniambia mimi sikielewi. Mbona mnanifanyia hivi jamani?
Huwezi kuelewa. Na kitu usichokijua ni kwamba Latifa ana wiki hizi mbili anafunga ndoa.
Ndoa?
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata na jona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata uloubomoa bomo bomo. Shida na raha ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, usahau siwezi, moyo unauma sana,
Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, usanivunja mbawa siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikishavunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, usahau siwezi,